Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mkutano. Jana mwalimu wetu alijibu lile swali la yule binti, bali uliza ya kwamba ikiwa nimeona mvulana mwenye sifa nazohitaji nifanyeje? Mwalimu wetu jana alisema utumie hekima, omba Mungu akupe busara, omba Mungu akupe hekima ili ujue ya kwamba kweli yule ndiye au sio. Lakini mwalimu wetu akasema tuangalie sana tamaduni husika. Tamaduni zetu zitatuambia tusemeje. Maana hasa sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania, ikitokea msichana anaanza, tunamuelewaje? Naongea na watu au na binadamu. Tunamuelewaje? Hiyo hiyo. Kwa tumia sana busara. Kuna zamani ukisoma kitabu cha Ruth, hasa kwenye sura ya pili kama sio ya tatu, kuna binti ambaye alihitajika aolewe na mtu mmoja hivi anaitwa Boaz, na huyu mama akamfundisha technique, akamwambia kwa mila za kwetu huwa hatusemi, ila kuna namna ya kusema. Akamwambia basi nenda ukamwone mtu yule pale anapofanya kazi zake na hapo atakapolala, lakini akamwambia masharti, oga, upendeze, unukie, na ukifika hapo lala miguuni pake. Akafika akalala katika miguu yake. Mzee alipoamka usiku akashtukia kuona kuna mwanamke yuko kwenye miguu yake. Akamuuliza, we ni binti wa nani? Akamsimulia yote. Lakini ingekuwa ni vijana wa sasa wangesema, jamani, sasa baraka ikushukie, ikushukieje jamani? Lakini yule mzee hakufanya hivyo. Yule mzee akasema, kuna mtu mwingine ambaye anapaswa kukuoa kuliko mimi. Itabidi twende kwenye kikao cha wazee kwanza. Yule ambaye anatakiwa kukuoa akikataa, ndipo nitakuoa. Akampa vitu vingi akabeba, lakini hakufanya neno. Hiyo ni tamaduni ya kwao. Sasa ya kwetu, usitafute ni kutafunie kila kitu. Shike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Haya, leo tunaangalia wanaume na wanawake wanahitaji nini hasa. Leo kwa hizi dakika utakuja kugundua mahusiano ni sanaa, mahusiano ni ufundi. Nimesemaje? Katika mtandao wa kijamii mtu mmoja amelalamika sana aliposikia kwamba eti nimesema kwamba Mungu haagawi wachumba. Akalalama, anasema huyu mchungaji anapotosha kabisa, maana Biblia inasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Sasa hiyo ni mithali, lakini kuna fungu amelisahau katika hiyo mithali hiyo hiyo. Hiyo amesoma fungu nadhani la 14 kama sijakosea, lakini amesahau kuna fungu la 8 ambalo linasema mwanangu, tafuta hekima. Kwa hiyo kabla ya kukimbilia huko, yani Mungu alishawatengeneza wanawake wa kutosha wapo, wanaume wa kutosha wapo. Tatizo umuombe akupe hekima uwatambue. Yaani Ukristo sio kuomba eti hey Mungu nishushie mahindi baba. Na wewe uliahidi kwamba ombeni nanyi mtapewa. Unasahau alisema tafute nanyi mtafanya nini? Wewe unachukulia fungu hili moja. Na nimemwambia ikatokea umeomba na pale ulipo kwenye chumba pakashuka gunia la mahindi, ushauri wangu wa bure, usile. Huyo sio Mungu. Mungu hatoi hivyo. Mungu anasema nitakubariki, kafanye kazi. Haleluya, haleluya. Huyo mwanamume unayemtafuta, mwanamke unayemtafuta, lazima ujue vigezo. Mnamkumbuka Bartimayo? Yule mwombaji kipofu. Niwaulizeni, Yesu hakujua kwamba ni kipofu? Naongea na watu na binadamu.
Inakuwaje anamuuliza wataka nikufanyie nini? Kwani hajui? Nipungie mkono kidogo kama unaweza kuelewa. Sasa unakuta kijana anafunga na kuomba, baba niletee mchumba. Bisheni na mtafunguliwa. Mahusiano ni ufundi, mahusiano ni sanaa, mahusiano ni sayansi, yana kanuni zake. Usipozitekeleza hizo kanuni, usije ukashangaa mambo yakiharibika. Kwa mfano rahisi sana, mfano rahisi sana. Ngoja nifanye hapa. Mkononi nimeshikilia kitu gani? Nimeshikilia kitu gani hapa? Eh? Nikiiachia inakwenda wapi? Huwezi kusema kwa sababu ni ya mchungaji haitaanguka. Maana Biblia inasema ombeni lolote nanyi fanya nini? Mtapewa. Kwa niseme sasa kwa jina la Yesu nitaiachia, haianguki. Itaanguka, maana kuna kanuni ya nguvu ya mvutano. Huwezi kupanda kwenye mti ukajiachia ukasema mimi namjua Yesu, kwa hiyo hata kama nikijiachia sidondoki. Utadondoka, utafungwa POP. Zaidi sana tutakuja pale nyumbani, tutaomba Mungu anapokula chakula huyu mtu viungo viunge haraka, na sindano utachomwa kabisa. Usishangae katika mahusiano wakati mwingine mambo hayaendi. Hayaendi kwa sababu button uliobonyeza sio. Wewe umebonyeza button ya stop, unataka wimbo uplay, na unagomba kabisa redio za Kichina hizi. Redio zako hazina shida, shida ni wewe. Jua sayansi inavyokwenda. Wanawake wengi wana msongo wa mahusiano. Yaani kama tukiwaambia kwa wanawake wote, hebu tuambie kila mmoja ana kamsongo kake. Ndio maana hata saa nyingine nikiongea hapa kuna wengine wanashindwa kuvumilia, wanasema hapo hapo, hiyo ndio yenyewe kabisa. Maana ni mambo halisi ya maisha. Wanaume nao wamechanganyikiwa, wanasema inakuwaje hawa wanawake hawatuelewi? Maana nimeongea mbona hanielewi? Wanaume nao wamechanganyikiwa. Kwa nini? Waefeso sura ya 5 fungu la 22. Hili fungu tulianza nalo, nasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ndio maana nikawaambia juzi, tunaposema kumtii mume lazima uilinganishe sawasawa na kumtii Kristo. Nina pause kidogo ili akili yako ielewe, kwa sababu unaweza kumtii mume wako lakini humtii kama unavyomtii Bwana. Maana ili kigezo kitimie hiki, lazima kumtii mumeo kuwe ni sawa au kufanane na kumtii Kristo. Lakini walio wengi wanawatii waume zao kama anavyomtii baba yake. Sasa unachanganya mafaili kabisa. Iko hivi. Una habari kwamba Wakristo wengi sana wanatenda matendo mema kwa sababu wanaogopa moto wa jehanamu. Uongo kweli? Yaani akisikia akutane na mchungaji anayejua kukoleza kwenye mahubiri, awaambie funza wake hawafi, wala hawana raha mchana na usiku, moshi wa maumivu yao unapanda juu milele na milele. Sema, basi mimi namtii Yesu. Wapo kabisa. Lakini kwambie, Yesu hataki watu wanaomtii kwa woga. Yesu anataka watu wanaomtii kwa sababu wamemuelewa. Na mume wako kama unamtii kwa sababu unamuogopa, imekula kwako. Inatakiwa umtii mumeo kwa sababu umemuelewa, kwa sababu umejua thamani yake. Wote ambao wamejua thamani ya Kristo wakamtii Kristo kwa sababu ya kile alichofanya msalabani, wana thawabu. Lakini kuna wengine wanamtii Yesu Kristo kwa sababu wanahitaji waende mbinguni. Maana kuna wimbo uliimba, wakasikia wimbo unaimbwa kabisa, kule mbinguni kuna rojorojo. Mtu anawaza hasa kama za duniani ni tamu kiasi hiki, jeza huko, ngoja nitende mema. Ni sawa na mtu ambaye anamtii mume wake ili apate kitu fulani. Sikiliza, katika fungu hilo hilo la Waefeso, tunaposoma fungu la 22 la enyi wake watiini waume zenu, huwa tunasahau kuna fungu limeanza la 15. Fungu la 15 linasema, basi angalieni sana Jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye kitu gani? Hekima. Kumbe hata kumtii mume panatakiwa utumie nini? Hekima. Na kuchokoza kidogo we mama. Leo naongelea habari ya mama atakavyoishi na mume wake, na kesho. Kesho kutwa nitaongelea mume atakavyoishi na mkewe na siku itakayofuata. Kwa hiyo hiki kidonge cha leo msije mkaanza kusema ni ubaguzi. Tunaenda zamu. Kwa nini? Mafundisho ninayofundisha hapa nafundisha kwa ujumla. Inatakiwa ukifika nyumbani kwako usome ramani zako, utumie hekima kwa mujibu wa ramani zako. Usije ukaanza kuchukua moja kwa moja bila kushusha ili ifiti kwako. Nakupa mfano. Ni vizuri ukiwa na mke wako akafurahia, akacheka. Huwa wa kwangu namchekesha sana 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 sana. Muulize akitoka hapo, sije kuona kama napamba. Akitoka hapo, mchukue pembeni muone. Hivi anakuchekeshaga? Ndio nafanya hivyo. Lakini usije ukakariri, sio wanawake wote wanapenda kuchekesha. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie umeanza kuelewa. Mwingine ukianza kuweka viutani vyako vya kuchekesha, anasema he, huyu baba analeta mambo ya watoto hapa. Soma ramani. Tumia kitu gani? Hekima. Kwa wale ambao wanaona kwenye screen, nimeweka utafiti wa hizi bongo zetu na nimeweka picha ya kitaalamu ambayo imepigwa vizuri kabisa, ambayo inaonyesha jinsi wanaume na wanawake wanapokea matukio tofauti. Kwa mfano, nimeshasema sana kwamba katika mfumo wa wanawake wao ni zigzag, zigzag. Tungekuwa na screen hapa mngeiona hiyo zigzag jinsi ilivyo. Hiyo zigzag yao inasaidia sana, ina faida. Faida ni hii. Wao hizo neuro zao zimeunganika, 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 ya huku imeungana na hii, imeungana na hii. Hii inawasaidia wanawake kuwa wazuri katika kuongea na kuwa wazuri katika lugha. Yaani ndio maana wanaweza kuwasiliana na watoto kuliko wanaume, lakini hasara yake ndio maana wanaongoza kwa kusengenya. Yaani wamama waone tu jinsi walivyo. Kwaya itapita hapa itaimba, nyie wengine wote mtachukua ujumbe, lakini nendeni mkasikia mama wanavyojadili huko nje. Wanasema viatu, viatu vile walivyovaa. Maana wao zigizaga yao wanafikiri vitu vingi kwa wakati huu mmoja. Yaani wao ndio hivyo, wana maneno mengi mengi mengi. Yaani kwaya itashuka hapa vizuri, inatembea inatembea. Nenda kauliza, atakwambia kabisa. Kuna mmoja tulimuona na sita pale kushuka na sita. Wanaume ukauliza, mliona Nesta kushuka? Wala. Sisi tunachojua walienda wakaimba basi. Hizi kizaga ya wanawake ina faida nyingi sana. Mojawapo, wanafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Ndio maana mama anaweza akabeba mtoto mgongoni na anatwanga na anachemsha maharage. Vyote hivi anavitenda kwa wakati mmoja. Usimwone akifanya hivi, anaelewa kabisa maharage yameungua. Wanaume wao kwa sababu yenyewe iko hivi, wao wanataka kitu kimoja baada ya kingine. Yuko sebuleni anasoma gazeti na maharage yameungua na hajui, na mama anapita pale ana baba fulani, maharage yameungua hata hujasikia kabisa. Mzee anasema sijasikia. Huyu anafanya makusudi maana hapendi maharage. Ninawatetea wanaume kuanzia leo, si kwamba wamefanya makusudi, hajasikia hiyo habari, akili yake yote ipo kwenye gazeti. Usije ukamlaumu. Na nikuambie, sio mara zote mwanaume ameshika gazeti anasoma. Usije pia ukakariri. Anaweza akashika gazeti la wiki iliyopita na analitazama namna hii, hasomi, anachambua vitu kichwani, anapanga mipango yake, ila yuko hivi. Sikia haraka ni kuonyesha tu kidogo. Namnukuu Paola Frisari, ni kati ya wanasaikolojia na wataalamu wa ubongo nao waheshimu sana duniani. Nasoma sana vitabu vyake. Anasema ubongo wa mwanamke ni mdogo kwa 8% ukilinganisha na wa mwanamume. Habari za kwenu. Sasa tukifika hapo anasema, kwa hiyo wanaume wana ubongo mkubwa. Ni kweli.
Matatizo makubwa. Ndivyo ilivyo. Na kesho utaiona hiyo. Hebu sikia bongo hizi mbili kwa haraka haraka. Niliwaambia ni leo na kesho, kwa usiwe na pressure. Sikiliza kwa haraka haraka hizi bongo mbili. Mwanamke anapoongea lugha yake jinsi ilivyo. Mfano, mwanamke anaweza anasema hivi. Anaangalia au anaangalia TV. Anasema mume wangu anaangalia TV. Kazi kusoma gazeti, wakati mimi nafanya kila kitu. Ha? Wamama mpo? Yapo hayapo? Sikia majibu ya kiume. Anataka kila kitu afanye. Sasa si apumzike afanye mengine baadaye. Yaani wakati wewe unawaza kwamba huyu mzee ananiachia kila kitu, na yeye anakutazama ulivyo busy, sasa huyu mama kila kitu anataka afanye sasa hivi amalize. Una sasa anapohangaika. Si angeacha mengine afanye baadaye. Mwanamke anasema natakiwa nifanye vitu vingi, onekani kujali wala kunisaidia. Sikia mwanaume, shida ya huyu mama, nikijaribu kumsaidia yeye hukosoa maoni yangu. Kwa nini jihangaishe? Ukimwambia kiko hivi anakuambia hakipo hivyo. Afanye. Na wazee wangesema sitamsaidia. Sipokuta mzee wako anaanza kuosha vyombo. Wanawake wa jinsi walivyo wakati ule, akifika kiona anaosha vyombo. Kwa sababu mwanamke ni ile zigzag, yuko smart, anataka vitu viwe safi. Anaanza kuangalia wapi hakijatakata. Baba fulani, ungesugua hapa. Sasa unaposema ungesugua hapa, mzee anasema kumsaidia imekuwa kero, malizia mwenyewe. Elewa wanaume jinsi walivyo. Inatakiwa sasa ile ukijua unamuona anaosha, badala ya kuangalia sehemu ambayo hajaosha vizuri, yani mwambie, mume wangu, nilikuwa sijui, kumbe unajua kuosha vyombo namna hii. Sikiliza majibu ya kiume. Mama yetu unafikiri alikuwa anatuacha hivi hivi? Tulikuwa tunaosha sana. Tuko vizuri. Usinione hivi. Sikia. Mwanamke anasema, na wamama wazee msione hivi. Haya nao kuambia wanayaongea wapi? Akilini. Unamwona yuko pale mama anaosha vyombo. Yuko busy lakini kuna vitu anaongea. Wamama wana vikao vyao kwenye ubongo. Sikia kikao kingine kinavyosema. Muda anaonisaidia ni ule tu ambao ninamwambia nisaidie. Kwa nini asijiongeze? Hajui hata mimi ninachoka. Mimi mbona wakati mwingine namsaidia hata kama yeye hajaniambia. Sikia kikao cha kiume akilini. Hivi mimi nimekuwa nabii nijue anachotaka? Si aseme. Sikia hii akili nyingine ya mwanamke kwenye maongezi, lakini mama anasema kila nikijaribu kuongea naye uso wake unabadilika, au anaanza kunikatisha kwa kuniambia nifanye nini. Yaani kila najaribu kumchomekea hivi naona amebadilika. Najaribu kuongea hivi anaanza kunipa majibu yeye, hapo usifanye hivi, usifanye hivi. Sikia ndume inavyosema. Ninapohitaji kupumzika nipumzishe akili yangu, ndipo anaanza kuleta mada zake. Angejua nimechoka nataka kupumzika, asingeniongelesha. Wazee wanataka akili ikichoka wafanye nini? Wapumzike. Sikia. Sikia hii iko kwa wanawake wengi. Anasema zamani alionekana kunipenda na kunijali, siku hizi labda akiwa ana shida fulani. Sikia mzee anavyosema, huyu mwanamke kila siku analalamika kitu fulani, sijui hiki mara hii, sijui kitu gani kinamfurahisha, bado nakitafuta sijakijua. Mzee ndivyo anavyowaza. Sasa huyu analalamika, sio kwamba analalamika, namna kufikisha ujumbe. Sikia mama anasema kila tunapojadili mambo ya pesa lazima tugombane. Yaani kila ukitaka mzee mgombane, gusia masuala ya hela, patachimbika. Mzee ananiambia bwana, mbona panachimbika wakati wa hela? Sikia majibu ya mzee. Maswali anayouliza huyu mama ni ya kutaka kujua hadi matumizi binafsi. Kalamu niliyonunua nataka ajue. Kazi ni kunilaumu. Saa nyingine naambia sijui hatujengi, sijui nini. Ananifanya mimi kuwa Yeyote anataka apate heshima yake kama mwanamume. Akipata heshima kama mwanamume, anapata nguvu ya kufanya kazi zaidi. Mwanaume yeyote akisikia kudharaulika, anaishiwa na nguvu. Wazee, mbona siwaoni? Nimeongea ukweli uongo? Heshima inakujaje? Mwanamume anataka maneno ya heshima, matendo ya heshima, lugha ya ishara ya uso ya heshima. Vyote hivi kwake vina maana kubwa kuliko chakula. Yaani huyu mzee, kuna saa tunaweza, unajua wamama wana message za uso. Yaani kuna saa anabetua mdomo tu. Yaani huo mdomo ukibetuliwa, mzee pale alipo nguvu zimeisha. Mwanaume anapata nguvu sana akijua kwamba anaaminiwa. Ndivyo ilivyo. Anajisikia vizuri sana anapoona anaaminiwa. Hiyo linamfanya atende zaidi ya pale alipoishia. Kuaminiwa ni kati ya mafuta muhimu sana kwake. Anapoleta njozi zake za maendeleo, mtie moyo, muoneshe kuwa unamwamini, muoneshe kuwa anaweza. Acha kumkosoa, unamrudisha nyuma. Mzee anakuja anasema, nilikuwa nawaza sasa tuanze biashara ya matofali. Mama anasema, wewe ya nyanya imekushinda, ya matofali ndio utaweza. Haya, tutaona. Mwanamume anataka kutambuliwa kabisa. Mimi saa nyingine nacheka sana. Hii psychology, na mpango wa kusoma PhD hivi karibuni, lakini naona kama inipe pia na mimi kujitawala kweli kweli, maana kuna vituko naviona saa nyingine tunacheka tu. Fika sehemu ambayo kuna mwanamke huyu, mwanamke mmoja, hata kama ni kwenye basi au shuleni, alafu wanaume wako wangapi? Kila mwanaume anataka ajitutumue, atambulike. Yupo. Kwa hiyo pakitokea hoja, mjadala, kila mmoja anataka aonekane anajua. Mwenzake ataongea, hamna kitu. Timu hiyo hiyo, timu hiyo. Wangempanga fulani. Fulani mimi namjua sana. Ndivyo ilivyo. Wanaume, si kwamba hicho kitu ni kibaya, kiko ndani, kipo tu. Sasa kitumike vizuri sasa. Mama, mume wako akifanya kitu kizuri, mtambue. Acha kupotezea. Eti unauchuna tu. Hakuna kuuchuna. Mwambie kabisa. Yaani wakati amekaa yule mzee pale, kuna kitu kizuri unajua amekifanya. Acha habari ya kunyamaza nyamaza tu kimoyo moyo. Mmoja nilimwambia, sasa mzee amefanya kazi kubwa kiasi, kwa nini usimpongeze? Pastor, nampongeza kimoyo moyo. Nampongeza tu kimoyo moyo. Unajua ukihitaji atende tena zaidi, mwambie hivi. Wakati amekaa mwambie hivi, baba fulani, ninapenda nikwambie jambo moja. Ukishaanza hivyo, mwanaume yeyote, wewe, napenda nikwambie jambo moja, umedraw attention yake, anashtuka. Jambo gani? Mwambie, sikia, yaani nimekuja kugundua katika wanawake wenye faida mimi hapa. Na faida yangu ni kuwa na wewe, mwanaume kama wewe. Umesikia hizo emeni emeni huko? Mwanaume kama wewe anayefanya vitu kama hivi. Unajua kile kitu ulifanya nikasema kweli nina mume mwenye akili smart. Atakwambia mama, nina vingi viko hapa sijavitoa tu. Simameni tuombe, simameni tuombe. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa neema yako. Tusaidie tuweze kuelewa namna ya kuishi vizuri. Tupe moyo wa hekima na maarifa, maana hekima inatoka kwako. Tusaidie ili tuweze kuingiza katika vitendo masomo haya, na amani na furaha ikipatikana, utukufu kurudie wewe. Neema yako yatosha, Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.